Sawa, wakati mambo yakiendelea, kocha Singida Big Stars Hans van Pluijm amemwagia sifa kiungo wake Bruno Gomes raia wa Brazil kwa kusema licha ya ugeni wake Tanzania na Afrika amethibitisha ubora kiasi cha kumezewa mate na vilabu vya Dar es Salaam Young Africa na Wekundu Msimbazi. Mara baada ya msimu huu kumalizika, kocha huyu alimtaja kiungo huyo kuwa ndiye mchezaji wake bora kwenye kikosi chake cha Singida ambapo kimekata tiketi msimu ujao kushiriki michuano ya kimataifa kufuatia kumalizika ndani ya nafasi 4 za juu. Pluijm amekiri kikosi chake kuwa na wachezaji wengi wazuri ambao wamefanya kazi kubwa kwa msimu uliopita, lakini Bruno atalifanya kuwa kawaida. Moja kati ya taarifa ambayo nimekutana nayo katika mitandao ya kijamii, Meshak pamoja na Dennis, ni kwamba jamaa hauzwi.
Yeah.
Taarifa ambayo ninayo ya chini ya kapeti, jamaa hauzwi.
Ndio.
Na kama hauzwi, je, anashindwa inakuwaje? Anakosa priority ya kushiriki vilabu vikubwa Tanzania ama ni pesa imeongezeka, kibubu cha mama kimetema?
Automatically hapo unaweza kusema ni pesa ambayo imewekwa ya kuendelea kumbakiza ndani ya klabu hiyo, maana mwisho wa siku hata mchezaji yeye mwenyewe anaangalia maslahi zaidi, wapi ambapo timu inaweza kumfikisha pamoja na nini ambacho anapata. Ukiachana kupata game time ya uwanjani, nini ambacho anapata, maana mwisho wa siku mpira ni ajira, mpira ni kazi kama kazi nyingine ambazo mtu anajipatia kipato. Kwa hiyo ukitazama Singida kwa wakati huu ni timu ambayo ni moja kati ya ni moja among zile timu nne ambazo zitakwenda kushiriki michuano mikubwa barani Afrika. Simba na Yanga wao watashiriki klabu bingwa, huku yeye Singida pamoja na Azam atashiriki kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa unapojiandaa kuelekea kwenye tournament kubwa kama hizo, it means unatakiwa uwe na kikosi bora ambacho kitakuja kufanya vizuri kabisa na kuwakilisha Tanzania katika nafasi hiyo vizuri. At the same time timu kama timu kukua na uwezo wa kukabiliana na kupata competition nzuri kutoka kwa timu za nje ya Tanzania. Kwa hiyo sasa uongozi unakuwa na jukumu kubwa la wao kuhakikisha kwamba wanatafuta wachezaji ambao watakuwa na uwezo wa kwenda kucompete na hatimaye kufikisha timu katika malengo ambayo wamejiwekea. Hii inawezekana. Mfano, nitakupa mfano mzuri tu. Haimaanishi kwa wakati huo utakuwa katika position gani, ila kama hauna wachezaji wazuri hauwezi ukafikia hapo. Itazame Marumo Gallants kitu gani ilichokifanya. Marumo Gallants ukiangalia kwenye msimamo wa PSL ilikuwa na almost nafasi ya mwisho na hata ligi kuu ikaweza nafasi ya 14, lakini ile competition ambayo wachezaji waliweza kuionyesha kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, it was awesome.
Nafasi ya 14.
Ilikuwa ni performance nzuri sana ambayo kila mmoja alikuwa anabaki mdomo wazi. Ukiangalia nafasi aliyopo kwenye ligi na nafasi ambayo anaishikilia kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, amemaliza nafasi ya kwanza kwenye kundi lake mbele ya mabingwa USM Alger. Kwa hiyo unaona kabisa ni timu ambayo wachezaji wanakuwa wanajua thamani ya michuano hiyo ya michuano hiyo ya shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo kama Singida wanataka wa move mbele zaidi, automatically watabidi watafute wachezaji ambao watakuwa na uwezo wa kufanya vizuri ili timu iweze kufanya bora zaidi. Ndio maana unaona uwezo kumwachia mtu kama Bruno Gomes kwa wakati huu kutokana na aina ya performance aliyokuwa nayo, kutokana na kile kitu ambacho sometimes matokeo ya timu kwa ujumla anayamua yeye. Ukitazama hata goli lake, goli la alivyokuwa akicheza na Simba pale kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, goli pekee la upande wa Singida lililopatikana lilipatikana kwake kwa njia ya foul. Kwa hiyo unakuja kuona ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa wa kutumia nafasi chache ambazo anazipata na kufanya vizuri. Ana skills za kuchezea mpira, ana uwezo wa kupiga fouls za moja kwa moja na kuamua matokeo. Ana uwezo wa kushikilia eneo la katikati na hatimaye timu kufanya vizuri. At the same time ana uwezo wa kusupply mipira. Kwa hiyo ni aina ya mchezaji ambaye ana ball skills, ana vitu vingi mguuni kwake na ana uwezo wa kufanya maamuzi tofauti na kuhakikisha kwamba Timu inapata matokeo. Kwa hiyo kwa uongozi wa Singida inakuwa ni vigumu sana kwao kuweza kumwachia. Hata mimi ningewashangaa sana kutokana mnajiandaa kwenda kushiriki michuano mikubwa barani Afrika. Sasa mnapotoa wachezaji wazuri mnataka mbakishe wachezaji wa aina gani? Ndio maana unazidi kuona hata katika eneo lao la goalkeeping bado wanazidi kuboresha zaidi. Kwa sasa hivi wanahusishwa kumtaka na Beno Kakolanya. Beno Kakolanya ni goalkeeper mzuri. Kwa hiyo bado maboresho, ni goalkeeper ambaye ameshiriki pia michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Hapo tunazungumzia akiwa kwenye upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo wanaongeza wachezaji ambao tayari wameshapitia kwenye aina ya michuano kama hiyo, wana experience, wanajua nini wafanye wanapokuwa kwenye mechi kubwa kama hizo. Kwa hiyo kwa Singida kuweza kumwachia kweli hilo linakuwa ni swala la uongo kidogo, ndio maana wanazidi kumng'ang'ania ili pindi wataanza kushiriki basi waweze kuwa na wachezaji bora na wachezaji ambao watakuwa na uwezo wa kuperform each game.
Ya, na ukimwangalia Bruno Gomes mmoja mchezaji ambaye alikuwa kwenye performance nzuri licha ya kwamba tuzo ambayo alipata, tuzo ya kuwa mchezaji bora ambaye yuko kwenye kikosi bora. Ni mchezaji ambaye kwanza alistahili kwa performance ambayo alikuwa nayo katika msimu huu, na ni mchezaji ambaye ni mara yake ya kwanza kucheza katika ligi hii ya Tanzania na kuonyesha performance. Cha kwanza unaweza ukasema mchezaji ambaye ni professional, mazingira anajua jinsi ya kukabiliana na mazingira ambayo anayapata. Lakini mwalimu ambaye alikuwa kwenye timu ya Singida Big Stars, sasa hivi inaitwa Singida Fountain, walikuwa ni sehemu ya kumtengeneza mchezaji.
Singida Fountain.
Siku zote kuna mchezaji ambaye mwalimu anapokuwa kwenye timu anamfanya kuwa bora zaidi na watu wengi kumuona bora. Na ukiangalia Singida Big Fountain wenyewe wanahitaji kutengeneza timu yao ambayo ni bora, kwa sababu wanaweza wakaenda katika michuano mikubwa barani Afrika. Unapomwachia mchezaji ambaye alikuwa kwenye timu mwenye performance nzuri na watu wengi walikuwa wana enjoy performance yake akiwa ndani ya kikosi cha Singida, basi tegemea kuna kitu ambacho mtakuwa mmelose kama mtamwachia mchezaji kama huyo aondoke ndani ya timu. Na mimi naamini kabisa kwamba Bruno ni mmoja ya mchezaji ambaye Singida bado anatamani kuwa naye, lakini inapokuja kwenye swala la kufanya marketing au kwenye swala la masoko, mchezaji anahitaji kuondoka au timu fulani inamhitaji mchezaji huyo, mnakuja kwenye engo ya kusimama ya kuangalia kwenye biashara, sababu siku zote tunasema football ni kama sehemu ya ni biashara, sio sehemu ya biashara. Ni biashara kutokana na mekanizmu ambazo mtakuwa mnazalisha klabu, lakini sehemu nyingine ya kupata klabu ni kupitia klabu kupata mapato ni kupitia wachezaji. Kwa hiyo kwangu mimi nikitazama kabisa Bruno ni aina ya mchezaji ambaye amekuwa na ubora mkubwa sana ndani ya kikosi cha Singida Fountain ambacho msimu uliopita kimemaliza katika nafasi nzuri, na ukiangalia ni timu ambayo ndio mwaka wao wa kwanza kwenye ligi au ndio msimu wao wa kwanza, lakini wameonyesha performance kubwa ambayo watu wa kutegemea. Lakini huwezi ukasimama tu kwa Bruno kwamba ni mchezaji ambaye alikuwa bora mwenyewe, lakini aina ya timu ambayo alikuwa Singida wako nayo ndio imechangia Bruno tukawa tunamuona ni bora zaidi, kwa sababu kuna wachezaji ambao umewaona msimu huu nao walikuwa kwenye performance kubwa, wameshacheza kwenye vilabu vikubwa nao wakachangia kuwa na hii performance ambayo wako nayo kwa sasa.